Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Na mtazamaji wa Sadi TV, tupo maskani kwa producer Cheche. Huyu ni producer mkali sana ndani ya wale maproducer watano wa camp, hawezi ukamwacha. Tumefika kwake bwana, ni watu ambao wanahusika sana kuchonga zile beat. Yeah, miondoko ile ya wasanii ambao wanakuja hapa kuchongesha beat afu wanaimba. Kilichotuleta hapa zaidi sana ni kile ambacho kimetrend sana mtandaoni kwamba nyimbo za camp hazitrendi zikilinganishwa sana na zile ngoma ambazo zinazopigwa nchini DRC za kina Sadi Baba, za kina Bellamy na wengineo. Kwa hiyo tunataka kwanza tupate maoni yake kwa sababu hao ni watu wakubwa ambao wanaotengeneza beat hapa, ambao wanaona wasanii mara kwa mara. Atueleze kidogo nini sababu ya mziki wa camp kuteremka, na yeye kwanza yeye mwenyewe ana maoni gani? Je, ni kweli mziki kweli umeteremka wa camp au ni maneno yao tu? Kwa hiyo tuna mengi sana ya kuzungumza naye. Karibu kiongozi, jitambulishe tena kwa majina ya kusanifu.
Ya, kwa majina naitwa Jack Sparrow. Wengi maarufu wamezoea kuniita Cheche. Mi ni producer ambaye nafanya music, muziki wa aina yoyote ule. Yeah.
Okay, producer Cheche, kile ambacho kinasemwa kwamba mtandaoni kwamba mziki hapa kwetu Checheni au trendi au tuseme umeshuka kidogo ladha yake ukilinganisha na zile ngoma ambazo zinapigwa zaidi sana kwenye hata michiruku yake na mama sehemu mbalimbali, ngoma zile za kina Sadi Baba. Nini ambacho kinachangia mziki wa Kempo kuteremka, we kama vile producer?
Kweli muziki umeteremka. Na mi naona chanzo cha muziki wa hapa Kempu kuteremka, promo. Najua zamani kipindi mi nafika huku muziki ulikuwa umechangamka. Ulikuwa umechangamka sana, promo zilikuwa nyingi, ma TV. Lakini sasa hivi ukija kuangalia TV hakuna TV nyingi, yani hazionekani. Ya, alafu TV ambazo zilikuwa zinasababisha zina promote, labda ndio maana nimeanza na promo. TV nyingi hazionekani, Alexander sio sana kuiona. Kwa ziko TV nyingi ambazo zinasababishaga promo, lakini sasa hivi hazionekani. Pia kinachosababisha muziki tena kushuka, wao wasanii wenyewe. Najua wengi wasanii wa hapa wanategemea sana watu walioko nje. Na wale watu yani wamewawekeaga zile asilimia kabisa 100. Kwa katika kuwategemea wale ndo wanawafelisha sasa hivi. Yani hilo sasa ndo kubwa zaidi, kubwa kuliko. Yani wasanii wanaojisimamia hawakosi watatu wawili.
Kama mzima.
Yani kote humu. Msanii ambaye anajipambania utakuta wanaojipambania ni wachache, wengi wanategemea walioko nje, support kutoka nje. Kwa hiyo kingine, hiyo ndio sababu nyingine ya muziki kushuka. Yeah.
Okay, umezungumzia promo hapo. Ukiangalia vizuri pale DR Congo, hasa pale Uvira na Baraka tuseme kwa jumla, mara nyingi pale hatujazoea kuona TV nyingi nyingi ambazo inaweza kusemekana kwamba zenyewe zinawafanyia promo kule, lakini wao wana trend zaidi. Ubunifu wa wasanii umepungua, au ni nini zaidi hapo ukiangalia kiundani zaidi?
Ndio kule Kongo kweli TV nyingi hakuna, lakini wale wana promo ya kutosha. Kwanza wao wenyewe wanajimudu. Kuna maredio yako kule pia, kazi zao wana watu wengi ambao wana support, wana share kazi, yani wanasaidiana kushare kazi. Lakini humu ubinafsi ni mwingi. Humu ubinafsi uko mwingi sana. Msanii kumsupport msanii mwenzake anaona shida sana.
Utakumpatia like.
Ya, yani kweli kabisa. Yani mwishoni ataishia kuview yeye, hata kuweka status kwake anaona tu mieyusho. Kwa hiyo ndo hiyo sasa ndo sababu kubwa tena nyingine. Kwa sababu hawasapotiani wao kwa wao. Unajua humu tumezoea ma TV sana. Fulani akitaka kuachia kitu lazima aongee kwenye media. Watu wanakaa attention. Sasa hivi hiyo ukija kuangalia promo za ma TV sasa hivi sio nyingi tena. Kwa hiyo wewe kama msanii mwenzako ameachia kitu amekutupia link, ni vizuri tupe hata kwenye group tu watu waone fulani alitoa nyimbo. Kusema kweli watu hawaoni kazi. Kazi zinafanyika. Kazi zinafanyika nyingi, lakini kama hivyo nilivyokuambia, kingine ndio kama hivyo promo na kutegemea watu walioko nje.
Okay, asante. Kwa tunataka tupate haraka haraka tu kumalizia malizia, maana maoni ni mengi sana. Tuachie muda watu wengine na Na wenyewe kuzungumza. Cheche, nini wasanii wakifanye ili tena waweze kurudi kwenye ule wasilia wao? Wakiachia ngoma lazima ifuatwe, hata watoto wadogo nakuta zinapigwa hata kwenye masherehe mbalimbali. Nini wasanii wakifanye kabla tuja kwenda kwa hao ambao wanao wawekezaji wao?
Cha kwanza kabisa waishi na mashabiki zao kwanza vizuri. Unapokuwa umeshateka mashabiki, usijipoteze. Unajua ambacho kinapotezaga mashabiki ni ile umeachia kazi leo, umekaa miezi 6 ndio unaachia kazi nyingine, au mwakani ndio unaachia kazi tena nyingine. Hiyo wasanii wanakusahau, wanakuchoka. Unajikuta yule mtu ambaye mlikuwa mtegemei anaachia ngoma kila siku kila siku, mwisho wa siku anapata watu, yani watu wanaanza msapoti kutokana na anaachia kazi. Lakini waishi na mashabiki zao vizuri, wasanii wote. Shabiki wajitahidi, yani hata kwa wiki kwa kumsalimia hata mara ngapi, kwa sababu yeye shabiki ni mtu ambaye ana mapenzi ya kweli. Utamwambia bana, nisaidie kuweka status link yangu, inakuwaga ni haraka. Ewa nisaidie kushare link, anakusaidia kwa sababu unaishi naye vizuri. Lakini ukiwa unaishi naye vibaya, yani wewe ngoma yako moja, nyimbo yako moja imeenda tu, unaanza kuvimba. Shabiki yako anakutext, mambo vipi? Kimya. Wewe unategemeaje bana? Kuna watu wana akili zao hawapendi mambo kama hayo. Kwa hiyo pia waishi na mashabiki zao vizuri.
Okay, nafikiri mnanisikiliza watu ambao wanaodumbwisa hapa, wanaotufanya na sisi tufurahi. Bila nyinyi sisi hatupo bwana wasanii. Kwa hiyo jikazeni hapo. Mshauriwa tena muwe mna share link, mpendane. Sina makundi nyinyi, mtu anatupa ngoma yake lakini wachache tu ndo ambao wanaichukua wanaweka status, hata kusubscribe wanashindwa. Sio vizuri. Tunakwenda kwa wawekezaji. Nini ambacho tunachowaambia waliopo mamtoni ndo ambao wanaosababisha mziki hapa kipindi kile uonekane mziki. Wanakutuma, wanamtuma msanii wao studio, wanalipia kila kitu, location nzuri, vitu kama hivyo. Nini ambacho unachowaambia ukilinganisha na malezi ya siku hizi kwa wasanii wao?
Cha kwanza naanza na kuwalaumu. Wao ndio chanzo cha sasa hivi muziki kupotea, kwa sababu nimeanza ona wameshaanza kusapotiana wao kwa wao huko. Kama wameanza kusapotiana wao kwa wao huko, sasa hiyo ndio mbaya huku kweli muziki utaisha. Watu wengi wanaishi kuwategemea kule. Isitoshe wapo wasanii ambao ni maarufu humu. Wapo ma legend. Ma legend mpaka sasa hivi wanaonekana wa kawaida. Ma legend wanaonekana wa kawaida sababu ya watu wa kule. Kwa hiyo warudi kuwekeza kwa wasanii wao, kwa sababu wao kuna faida wanazipata kupitia wale wasanii. Kwa hiyo wajitahidi sana kuwapambania juu muziki uwago ni wa watu wote. Muziki labda tuseme wanaofanya muziki hawafanyii wao kule, wanafanya kwa sababu ya mashabiki. Kwa hiyo wanapokaa kimya vile ni kama kumpoteza msanii wao. Kwa hiyo wajifunze hicho kitu. Basi tu.
Okay, mimi niseme asante sana kwa muda wako wewe ambao ulikuwa ukitutazama, lakini bado hatujamaliza, tunataka tupate maoni mengi sana. Ndio nimeanza na Cheche. Twende kwanza ukatazame kazi yake. Okay bwana, nakutana Max 4 kuna yeye atakuwa na yake ya kuzungumza kuhusiana na mziki wa kambini kuporomoka au kutokuwa na ladha na kutokimbia nje na ndani ya kempu hii. Tofauti na siku ambazo tulizoziacha hapo nyuma. Unaweza ukachia ngoma hapo ukaondoka tu Kigoma unakuta ngoma zako zinapigwa kule, lakini siku hizi inakuwa ndivyo sivyo. Nini sababu? Kipi kifanyike? Kwa hiyo nakutana na msanii sio mgeni machoni kwenu, lakini mnamfahamu sana. Karibu kiongozi, habari ya saizi?
Salama.
Swali letu ni lile lile, kipi ambacho kinachowafanya nyinyi mziki wenu kutotoboa tena zile nyanza tofauti tofauti na kuonekana kuwa chini ya ladha tena ipo kama vile tulivyoizoea awali?
Kitu ambacho kinasababisha mziki ufe kwanza ni management. Unajua zamani wasanii wote ambao ni wale ma legend walikuwa wana management, lakini kwa sasa hivi unakuta msanii yupo hafanyi kazi. Kwa hiyo wasanii ni wachache sana sasa hivi ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo watu walikuwa wamezoea kwamba bana, sasa hivi Rich Kelo anaenda kutoa kitu, Shadow Bar anatoa kitu, Max hivyo hivyo, Brother P nani na nani, lakini kwa sasa hivi unakuja kukuta vitu havieleweki. Alafu tena isitoshe kundi zilivuruganika sana. Kwa hiyo management ziliboa sana watu. Ya ni management.
Unadhani kwa nini management ziliwaachia, kama vile tuseme ziliwasusa? Sababu ilikuwa ni nini? Nafikiri ni walijihisi tu bwana, acha tuachane nao hao madogo. Kuna kitu ambacho kilichokuwa nyuma pazia hapo labda.
Hamna.
Shida ni kuwa na mambo mengi sana. Unajua ile kukurupukia kitu. Kwa maana wakati ule wasanii walikuwa ni wengi sana. Yaani kwa hapa wasanii walikuwa ni zaidi hata ya mashabiki. Wasanii wangefika hata 2000 wasanii, yani msanii yani yeyote atakayeweza kujisikia anaimba. Na kila ambaye alikuwa anaimba alikuwa na management wakati huo. Kwa mabosi walikuja kuamini kwamba kwenye muziki hakuna kitu na hamna kitu, kwa sababu walikuwa wamewekeza kwa watu ambao hawana juhudi, wanafanya kitu kwa sababu ya kujitafutia nini, mimi nipate jina. Lakini kuna wale ambao wanasema mimi muziki ndio kipaji changu na mimi muziki ndio kitu changu, wa mimi nisifanye. Unaona? Sasa wale watu waliojitengenezea hali kama ile kwamba ni vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo wakawa wanaona kwamba muziki ni kitu cha kawaida, hata kama nikimwacha msanii asifanye afanye, yanamwangalia. Unaona? Hivi vitu vilikuwa vinaumiza sana, na ndio chanzo cha muziki wao kule kwa wanafanya hivyo. Na vingine tena mambo mengi sana, unakuta mtu ana manage msanii lakini anajenga mara yupo huku mara hivi, vinakuwa vinaboa sana.
Inafikia mpaka hatua baadhi ya wasanii wenu ambao waliwahi kuuza majina kipindi hicho, hakujapita hata miaka 3 au 2, sasa hivi tunawakuta wamekwisha kuwa maboda. Vipi hiyo picha inawapatia picha gani nyinyi kama vile bado mmebaki kwenye tafsnia ya uimbaji?
Kwanza mimi hakuna kitu ambacho mimi huwaga kinaniumiza sana kuona msanii anaendesha bodaboda. Maana wanasema kwamba msanii kweli hawezi akakosa kazi ya kufanya, lakini kwa msanii unajua bigi msanii sio kitu easy. Msanii ni kioo. Yaani ina maana kwamba hata kama nisipokuwa mtu asijue kwamba eti huyu jamaa ni msanii anaimbaga, lakini anaponitazama, anaponiangalia anajua mbona huyu jamaa kakaa kisanii sana. Yaani kama msanii hivi, yaani kuna ile zile kauli unasikia huyu mtoto ni msanii. Aha, kuna huo muonekano na kuna jinsi msanii anatakiwa akae. Sasa mimi nikiona msanii anaendesha bodaboda huwa najisikia vibaya sana.
Ushawahi kumuona?
Nawaona wengi sana. Nawaona inabidi tu navumilia.
Hajawahi kuongea nao neno fulani au wako unaona tu anapita na wewe unampatia buku yako kulipeleka sehemu?
Tena mimi mara kadhaa nimeshafanya hivyo. Mwanangu nipeleke Makera ise. Imani nijue kweli je, huyu jamaa kashabobea kwenye hii kazi. Unaona, je, tena kunidondosha huyu? Au mavesi bado anaandika. Kuna namna nafanyaga hivyo, lakini kwa jinsi naumiaga sana yani. Kwa namna naumiaga sana. Yani sijisikiagi vizuri kwa sababu mziki ni kitu kingine na mziki ni biashara. Yaani kama akina Diamond walitusua, walitoboa ni kwa sababu ya mziki. Akina Harmonize walitoboa, walitusua ni kwa sababu ya muziki. Sasa hivi Harmonize anafanya show milioni 300, milioni 10. Akina Chino walianza wenyewe walipiga kazi. Sasa hivi ametoboa kwa sababu ya muziki. Kwa hiyo muziki ni yani muziki ni hela na muziki una hela na muziki una yani unalipa.
Unalipa.
Muziki ni kazi kutokana na msanii ambaye yule management amewekeza kwake ni msanii wa aina gani. Sio kila msanii ndio mtu anaweza kaenda tu niwekeze kwa msanii fulani, alafu ikaje ikatokea msanii kashindwa, amekuwa na zile tabia za ajabu, msanii anaimba vitu ambavyo havieleweki. Mwisho wa siku unapiga views ndogo, unaweza kusema oh, kambini hakuna wasanii. Kwani hujawaona? Ile inakuwa inaumiza sana, ndio maana vinakuwa vinaumiza mno. Muziki wetu haupo tena, lakini upo, lakini kama vile haupo. Maana hata brother pia amefanya singomazi. Lakini ukisikia kuna watu unasikia anasema muziki wa mkambi wa ule. Sasa hivyo vitu vinaumiza mno. Yaani unakuja kusikia kuna kitu kinaiti lakini mtu anakuambia muziki umeisha. Sasa umeishaje muziki na wakati watu wanafanya muziki? Yeah.
Okay. Kwa kumalizia malizia, kipi kifanyiki ili tena mrudi kwenye ule mstari wenu? Wasanii wanatakiwa wafanye kitu gani? Management inatakiwa ifanye nini ambao wanao wafadhili pande zote mbili? Tunaanza na kwenu nyinyi wasanii, kipi ambacho wanaweza wakakifanya ili tena waweze kurudi kwenye ule uhalisia wao kabla tujakwenda kwa wafadhili?
Kwanza kitu cha kwanza, makundi yote ambayo yalikuwa yamevuruganikana yote yarudi kwa pamoja.
Nafikiri itakuwa kazi rahisi.
Yawezekana. Kwa sababu unajua hakuna kitu ambacho huaga kinaumiza sana kama mtu unajua kwamba hapa nilipokuwa nimekaa ni pazuri, ukatoka ulipoenda lazima utajutia. Aha. Makundi yakirudi kama zamani, mziki utakuwa. Alafu tena pili, wasanii wawe na umoja. Hiyo inapendeza sana kwa sababu kuna muda nikikumbuka awali, yani kuna kipindi ambacho nilikuwa nachukia sana kwenda kwenye vikao vya wasanii. Unaweza kukuta watu wako kwenye vikao lakini kuna wale majamaa unasikia ni wale lushebembe nkambini. Sasa yani unakuta yani mko kwenye kikao lakini watu wanaleta mada zingine ambazo hazihusikani. Yani mnakuta mmevuruga kikao, watu mnagombana. Yani watu wakiwa na umoja, wakawa wanajua kwamba hizi hapa ni TV tuheshimu, hichi hapa ni kitu fulani tuheshimu, huyu hapa ni msanii tumuheshimu, tufanye kitu kama hicho. Kwa upande wetu sisi kwanza muziki unaweza ukakaa vizuri. Yaani tujijue kwamba sisi ni akina nani na tunafanya nini.
Makundi yote ambayo yalivuruganika yote yawe kwa pamoja, mziki utakuwa fresh. Yeah.
Okay, tunakwenda kwenye wawekezaji na wenyewe, nini wakifanye ili kazi zirudi, wazidi tena kupata subscribers, viewers, like, vitu kama hivi.
Kitu cha gharama huwaga kinajiuza sana. Mtu asitegemee kwamba bana mimi nina kinguo cha shilingi 200 alafu upite katikati ya watu ambao wamevaa mafashion ya 80,000 ukaonekana wewe ni mtu. Hiyo haipo. Kwa hiyo wao wakisema kwamba bana tunaenda kuwekeza kwenye mziki, wajue kwamba kwanza wanafanya nini. Mziki unahitaji vitu viwili. Mziki unahitaji kipaji na unahitaji promotion ili mziki uende. Sasa unakuta una msanii ambaye yeye ana kipaji chake, lakini msanii anakosa promotion, unategemea mziki wake utafika wapi? Kwa unapoweza kuwekeza, wekeza kwa msanii ili mziki wake ufike mbele. Na unapozidi kuwekeza ndipo unapozidi kuingiza. Hauwezi ukaweka msanii ashuti video ya 100,000, 200,000, unategemea wewe upate views K100, K200, haiwezekani. Hata akina Kayumba wanafanya ngoma za kawaida, lakini unakuta anakuambia mimi hii ngoma yangu niligharamika milioni 2, milioni 1.5. Unaona? Ni kutokana na ndivyo ambavyo kazi imeongea. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanye.
Kazi inajiuza.
Pesa inakuwaga ina nguvu kubwa sana ingalikuwa ikifanya kazi. Wakati huo tukikumbuka awali kidogo, kuna wakati ambao Fulu alifanya sana, akafanya sana, akafanya sana. Nyago alitulia. Akawa amepoa, watu wakasema oh Nyago nini na nini na nini na nini, lakini ilikuja kutokea Nyago alifanya nyimbo ya Bilombe. Mimi nakumbuka kuna kipindi ambacho nilikuwa nipo hospitalini siku moja namuona Beberu anapita. Ilitokea watu walikuwa wanamsimanga, unaona zile kumsimanga simanga, nikawa nasema da, yani nimefika huku pabaya sana. Lakini nilivyokuwa namjua yule Big, mimi namuelewa. Sawa? Alikuja akafanya ngoma ya Bilombe. Nafikiri hii nyimbo ilikuja yani ikavuruga sana vichwa vya watu hapa kambini. Kwa kuna namna yani ukigharamikia kitu chako na kuna namna ukitengeneza mazingira ya kitu chako, watu wengine watakiona kuwa ni kikubwa. Ile nyimbo iligharamika vizuri sana na ndio nyimbo ilikuwa ni ya kwanza kuwa kubwa hapa nyumbani kwetu, ikifanyiwa kwa bei kubwa. Na ilishutiwa hapa hapa, sio kwenda town, sio kwenda wapi. Kwa ile nyimbo ilisababisha watu waongee sana na ikatembea sana. Ya, iko hivyo.
Okay, nafikiri umekwenda kuelimika vya kutosha, wawekezaji, wasanii. Sitakuwa mwongeaji sana, nafikiri mmekwenda kumuelewa kiongozi wetu, msanii mwenzetu huyo. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, nipo na Director M bwana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.